Refresh.
And of course, once again tunakutana kwenye special edition ambayo huwa tunayo every week. That's Fresh Friday, your refresher Wasafi TV. And today we got Prince Dully Sykes. So here we go.
Dully, mambo mzima?
Poa poa kabisa, safi.
How are you?
I'm so fine.
Oh yeah.
I'm so good.
Bonjour, comme ça, comme ça. Nimeingia humu ndani by the way guys. Dully leo kanipiga bonge la Kifaransa. Ni Kikongo kile.
We Kikongo cha nyumbani.
Lakini Wakongo tunajua wanazungumza sana Kifaransa ndio maana.
Mimi sijui Kifaransa.
Oh yeah.
Mimi lugha nyingi sifahamu, ila nadokoa dokoa. Lugha naijua perfect kabisa nikaiongea, hata yenyewe pia siongei perfect, ni Kiswahili.
Oh yeah. Sasa lugha gani unaijua perfect kabisa?
Hata kitu yani ni Kiswahili, lakini yani naweza kuongea vizuri Kiswahili kushinda lugha nyingine yoyote.
Ni lugha ngapi ambazo unaongea at least?
At least Kiingereza cha uongo uongo cha kudokoa. Na nisema naongea Kiingereza ndakuwa naongopa. Shule yenyewe sijaenda. Kwa hiyo Viingereza vyao, ila no, I can speak a little bit.
Tuachie wenye Viingereza vyao. Yeah. You trying.
Yani sio kama vile mtu ambaye yes, yani na shida nikashindwa kusaidiwa.
Hauwezi kushindwa.
No, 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 no.
Hauwezekani.
I know English a little bit.
Oh, yeah. Yeah.
So, but if you want to talk to me, we can talk.
We can talk?
Yeah, we can talk a little bit.
Really? Can we do this interview in English?
Yeah, but my English is not good.
It's not so good, but it's well.
It's not so good, yes.
Like, I do understand what you're saying.
No, it's not good. As I told you, I've never been in school.
Nobody will ever believe that your English, you've never been in school, boy.
Enough. Let's talk our language.
About work.
I see now you are going so far.
So by the way, kazi yako ni poa sana.
Thank you so much.
Kazi ambayo umefanya na Harmonize. Lakini sasa ni moja kati ya ngoma kali sana ambazo mmeachia. But one thing ambayo ilikuwa najiuliza sana ni kwamba why Harmonize every now and then? Yaani ni msanii ambaye naweza nikasema una collab naye, sijui, you correct me, lakini nahisi una collab naye nyingi sana kuliko msanii mwingine yoyote. You know?
Ni kweli kwa sababu ukaribu, najua ukaribu wa mimi na Harmonize ni mkubwa sana kwa sasa. Ni mkubwa sana kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye nikikaa naye tunafanya kitu kikubwa, tunasaidiana pia. Hata akiwa na rekodi saa nyingine nikiwepo namrekebisha, na nikiwa na rekodi akiwepo ananirekebisha. By the way, hii ngoma pia ameiandika yeye yote, mimi nimeenda kuvaa tu maneno pale.
Really?
Nimechangia vijineno vidogo, lakini yeye ndo ameandika yote
For a legend like you kuzungumza maneno kama hayo ambayo tunajua wewe una experience kubwa sana, ni mwalimu kwenye hii industry.
kabisa. Na mimi nawasimamiaga hao pia wakifanya mziki nasema hili hili, natoa mawazo.
Yes.
Hata Diamond pia saa nyingine ananiita kutoa mawazo kwenye nyimbo zake, ni kweli, lakini
Yeah. So what
almost ngoma nzima ameandika
Harmonize.
Harmonize.
So what you're trying to tell me ni kwamba Harmonize sasa hivi ameiva kwenye mziki.
Ameiva. Mimi siwezi kumwachia mtu aniandikie wimbo kama hawezi kufanya kitu ambacho mimi najua kitanitengenezea biashara.
Okay, kuna watu ambao wanahisi probably kuna kitu kati yako wewe na Harmonize. Labda kuna kisiri ambacho sisi hatukijui kwa sababu anaonekana kama sijui yeye anakubeba au wewe unambeba, yani something like that. Lakini hii collab ambazo mnakuwa mnafanya every now and then, people are asking so much, labda kuna siri yoyote behind, labda au kuna mikataba yoyote ambayo you guys mliingia.
Hatuna mkataba wote, ila tunafanya kama ndugu, watu wa karibu, kwa sababu familia yangu ya karibu imemsaini yule kijana, na familia iliniita mwanzo kabisa kabla hajaanza hata kutoa wimbo wa kwanza kuuliza, vipi bwana bro, huyu unamuonaje? Kaenda nikamuona kwa mara ya kwanza Harmonize. Alivyonipokea tu, hakuimba. Pale pale nikamwambia Diamond, huyu kijana anafaa kabisa. Baadaye alivyoimba ndo nikamwambia kabisa, Simba, huyu mtu anafaa. Wimbo wake wa kwanza alivyotoa, mimi nikampigia simu Harmonize, nikampigia simu Diamond.
Nikamwambia kijana amefanya wimbo mzuri, mwambie hongera.
Ayola hiyo sasa.
Diamond akamwambia, Diamond akanipigia simu anasema, baba huyu jamaa amefurahi, sijui nikwambie nini furaha yake alifurahi, anasema aliposikia Dully Sykes amesema wimbo wake ni mzuri. Kwa hiyo kweli na nilitamani awepo sana pale, na mpaka nikawa nikutana na wakubwa, naongea nao kina Tale, naongea nao kina Mendes, naongea nao kina Fela, naambia yule kijana yuko vizuri. Basi alipoenda kutoa wimbo wa pili, nikaona hii ni fursa ya mimi sasa kufanya na huyo mtoto.
Yeah.
Nikamwamini, sema ngoja na mimi nimpandishe, nifanye naye wimbo. Ndo tukafanya Inde.
But mimi nataka ni sijui kama itakuwa nje kidogo na wewe or your life, lakini because tunamzungumzia Harmonize na umekuwa kama brother to him. Anakuheshimu sana, you guys mna chemistry kubwa sana, you understand?
Ndio.
So kuna vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii wapi kuhusiana na Harmonize na WCB. You know? Kama ulivyosema ni msanii ambao amekuwa signed kwenye label familia na wewe ya karibu, si ndio?
Isa, yani mimi namjua yule, yani mdogo mdogo sana.
Yes. Sasa kuna vitu ambavyo vinaendelea, maneno ya mitaani ni kwamba sasa hivi anaonekana kama yani amekuwa mkubwa, kwa hivyo it's like anatamani, anataka kujitoa sijui WCB, mara wengine wanahisi kama anaringa sasa hivi kwamba yeye anajiona mkubwa, anataka kushindana na Diamond ambaye amemtoa. Kwa there is so much that's going on kwenye mitandao ya kijamii. Sijui kama umeshawahi kukutana navyo, umekutana navyo, right?
Nimekutana navyo sana.
As a brother na mtu ambaye ni wa karibu na Harmonize, what do you think?
Kwanza nakataa, hakuna mtu cha kwanza, hakuna mtu mwenye kuheshimu ambaye yuko chini ya miguu ya mtu kama anasaidiwa na mtu kama Harmonize. Hakuna mtu mwenye heshima ya ukweli kabisa, sio ya uongo, wasanii ambao mimi nawajua vijana wa kileo hawa kama Harmonize. Watu wanajaribu kucreate vitu kwa sababu wameshindwa walichokitunga mwanzo, wanataka kukitengeneza kikiwa ndani, wagombanishe watu. Kama alivyosema Simba kwamba walishindanishwa, wameshindwa sasa kushindanisha, wanataka kuwashindanisha wenyewe ndani, wanataka kuwagombanisha. Harmonize atabaki kuwa mdogo kwa Simba, kwa Diamond. Harmonize atabaki kuwa msanii wa Diamond. Harmonize atabaki kuwa na heshima yake kwa Diamond na WCB yote, kwa sababu kila siku neno analiongea na kuthamini katika kichwa chake ni WCB. Hivyo vitu ni vya uongo, haviwezi kutokea na havitoweza kuja kutokea. Watu wanavitengeneza, wanataka kuleta tu kitu, kuleta ukubwa wa kumpandisha huyu na kumshusha huyu. Hivyo vitu hakuna. Wasipendi kwanza kushindanisha shindanisha.
Watu, yes, you know.
Mimi sipendi bana. Kwa sababu hata hao walioshindanishwa upande wa pili pia ni ndugu. Wote sisi ni kitu kimoja. Sawa? Upande wa pili ni ndugu zetu pia. Sisi ni wamoja. Wasipende kushindanisha shindanisha watu, huyu kamshindanisha huyu, huyu kamshindanisha. Muziki hautaki hivyo. Wao mashabiki na hao watu inabidi watubebe sisi, watuweke kwenye kitu kimoja. Sisi tu wamoja tufanye vitu, wao sasa watushindanishe sisi na kina sijui kina nani, kina Wizkid, kina nani. Wapo tayari wampigie kura Wizkid, sio huyu hapa nani, kwa sababu anataka yule fulani au kuna ushindani wa watu wawili, kwa hiyo huyu asichukue, achukue huyu.
Lakini sio,
Sio kweli jamani.
yeah.
Harmonize atabaki kuwa mdogo kwa Diamond. Hata leo awe mkubwa, afufuke Michael Jackson afanye naye collab, bado atakuwa mdogo kwa kaka yake.
Okay, on to the next one sasa. Umeweza kumaintain kwenye industry for zaidi ya miaka 10 na, you understand? Na muziki wako umebaki relevant. Nikisema relevant namaanisha yani unaishi, upo pale. You understand? Ukipiga hapa it's like kama umetoka jana. Na hata ngoma ambazo unaachia karne hii, umeachia ngoma yako na Harmonize juzi kati, it's still bomb, yani inafanya vizuri. What's the secret behind? Kwa sababu ni kitu ambacho watu wengi wanakosa kwenye industry.
Okay, kwenye maisha kuna kitu kuheshimu kazi yako. Mimi naheshimu kazi yangu. Kazi yangu inataka heshima sana, ina miiko. Mziki una miiko na unataka usafi. Unapouheshimu mziki na mziki utakuheshimu. Msanii mwingine haogopi kamera, yupo tayari kuongea chochote mbele ya kamera. Mziki wetu unataka heshima, kwa hiyo kuna watu ambao unabidi uwaheshimu, uongee nao vizuri, uishi nao vizuri, ukae nao, mjadili. Mimi nilipigwa vita kwenye huu mziki. Nilipigwa vita kwenye huu mziki sana tu, lakini niliweza kuvumilia. Ningekuwa mtu wa kukata tamaa, nilishakata tamaa. Ningeweza kumtukana kila mtu. Niliwaambia ulimi wangu, chunga, tulia.
Chunga.
Ipo siku utafurahia, utakula vinono.
Yeah.
Kwa siku za kuzidi kwenda, wenzangu walihit, kawaangalia, wakapata tuzo, mimi nilinyimwa tuzo.
Wakapata tuzo.
Vyote nilivumilia, lakini niliweza nikawaambia tu kwamba jamani, mimi sitaki tuzo zenu. Mimi nitakaa tu nyumbani kwa sababu tuzo hata nikibeba nitachukua nitaenda kuweka tu ndani. Mwisho wa siku na nini? Bora nikae, na kwa sababu naweka kusema tuzo ni heshima ndio, lakini kama unanyimwa utaing'ang'ania tuzo utafanya nini? Mimi niliviepuka hivyo vitu. Niliepuka tamaa, niliepuka maneno maneno, kuongea ovyo ovyo, niliepuka kuna japo nimeteswa mimi, nimeumizwa sana, lakini niliacha hivyo vitu vikapitaga, nikaishi na kila mtu vizuri.
Okay. Kitu kingine ambacho I wanna know, umezungumza hapo kuhusiana na the secret. That's the secret behind success yako ambao umeweza kumaintain mpaka sasa hivi. Baraka the Prince ni moja kati ya wasanii ambao wewe mwenyewe ulimpatia kwanza lile jina, si ndio eh? Yeah. Na ni msanii ambaye alikuwa anafanya vizuri sana kwenye game ya muziki, na I believe mpaka sasa hivi ana uwezo still wa kufanya vizuri na akaachia ngoma kali, right?
Sana sana. Mkubwa sana, uwezo mkubwa.
Lakini amekuwa kimya, everybody is asking about him, kila mtu anamuulizia every corner, mashabiki zake na vitu kaa hizo, hatusikii ngoma zake. Unahisi wasanii wa sasa hivi huwa wanakwama wapi? Yaani mtu kama Baraka tunamuona kabisa anaanza game, he's doing great, muziki mzuri, but till now hatuoni akimaintain, hatuoni akibaki kwenye industry. As a brother, hii kitu wewe kwanza binafsi haikukeri au haikuumizi kivyovyote?
Naumia sana. Mtu kama Baraka lazima niumie kwa sababu ni kijana wangu, ananipenda na anampenda pia sana sana. Baraka sijui kwa nini. Mimi kwa upande wa Baraka sifahamu.
Hujaongea naye?
Kila siku tuna hivi sasa hivi nilikuwa nataka niongee hicho, nilikuwa namtafuta niongee naye. Nimuulize kwa nini. Nimuulize kwa nini, pengine naweza nikampa mbinu ya kuyeye ya kufanya ili apate kurudi kwenye nafasi yake. Lakini maana niambia yuko Nairobi, yuko wapi, lakini sijapata muda wa kuongea naye vizuri.
Yeah, wengi ambao sisi tunasikia mitaani, tunakaa na watu mitandaoni, watu wanaandika, wengi wanadai kwamba ni utovu wa nidhamu. Do you think that's the problem kwa Baraka?
Kwa Baraka. Da, kama ni kweli hivyo mimi itabidi niongee naye. Mimi sijajua hivyo. Unajua mimi Baraka ananiheshimu sana.
Oh yeah.
Kwa hiyo hajawahi kunivunjia heshima. Ananiheshimu na ananipenda sana. Kama kweli Baraka amefikia huko atakosea, kwa sababu ndio hicho nilichokuwa nakiongea hapa.
Lazima uwe disciplined.
Dai bwana, yani muziki wetu unataka heshima sana. Muziki wetu unataka heshima. Mimi kweli kweli kabisa mimi na uheshimu sana muziki, alafu naogopa kwanza. Mimi ni muoga, mimi namuogopa kila mtu. Mimi nitamtafuta Baraka, nitaongea naye.
Then we know.
Nitamwambia bwana Baraka, kama kweli imefikia huko inabidi, na unajua unapo bora msanii apotee, producer kafa kama vile Pancho, au msanii apotee labda kwa sababu Pancho labda ndo alikuwa msanii wake, nani producer wake amefariki, sasa hawezi kutoa tena ngoma, hamna nani hivyo, labda atafute tena mtu ambaye ana chemistry naye wafanye kitu pamoja. Lakini kama unapotea kwa kutokuwa na na nidhamu ni mbaya sana.
True.
Mimi nitakaa na mdogo wangu nitaongea naye. Kama kweli umeniambia hali ya sasa hivi, mimi nimesikitika sana kwa kweli, kwa sababu Baraka ana muonekano wa kuwa mwanamuziki, yani ana muonekano wa muziki, ana sauti na ana perform vizuri.
Yeah. True.
Nimeshaangalia show zake.
Kabisa.
Sasa kama kitu heshima tu kinamkosesha pesa, kazi, maana ndio kukosa pesa hivyo inakuwa si vyema. Mimi siwezi kukubali, nitamtafuta na nitaongea naye na nafikiri nitamuuliza amemuudhi nani na nani. Mimi niko tayari kwenda kumwombea msamaha ili arudi kwenye nafasi yake.
Refresh.
Ukiangalia studio hapa MJ tumekuja. The whole building. Memory gani kali unayo ambayo unaikumbuka?
Lakini hapa si tulipoanzia.
Sio ambapo mlianzia.
Tulianzia Masaki pale.
Okay.
Kiukweli nakumbuka mbali. Nakumbuka kabla hata Bongo Flava haijazaliwa kulikuwa kuna hip hop tu. Ya nilikuwa najaribu sana kuimba pale, lakini nilikuwa naonekana huyu anaimba imba nini huyu?
Yeah.
Wewe unaimba imba nini wewe? Eh? Hebu sogea kule. Kweli huyu ni nani? Huyu ni nani huyu? Ah, huyo ni kijana fulani tu yupo. Nenda kule. Huyu si ndio ulimtuma soda jana sijui. Ndio huyo huyo. Akakae kule. Kaoshe miguu yako ni michafu.
For real? Kabisa.
Yeah.
Okay.
Kana na hiyo vitu. Lakini Jay kumuona ni shida, yuko ndani. Unafika pale unakaa. Dogo, njoo. Imekwenda imekwenda imekwenda. Nakumbuka mbali sana. Mpaka leo hii nimekuja nyumbani nafanya interview. Imagine. Kweli kwa Master J.
Imagine after 20 years na, you know.
Yeah.
But you know, kuna story moja ambayo nilishawahi kupatiwaga kuhusiana na Dully na kufanya kwa Master J ngoma and stuff like that. Nikaambiwa kwamba you were so confident kiasi kwamba ulikuwa unaweza ukaingia ukarekodi mic kwa nyuma, yani it's okay. Yani ukaipa mic mgongo. I don't know kama it's true, you tell me.
Ni kweli hivi wenyewe nimetoka kurekodi.
Ulikuwa unaweza kurekodi mic nyuma and hivyo, and zile confidence ambazo ulikuwa nazo, I wanna know zilitoka wapi, kwa sababu kama ulivyosema hapo, Master J alikuwa ni mtu ambaye he wasn't that easy to get on.
Of course.
Umeona people like kina Fid Q, kina nani walikuwa ni watu ambao wanamuogopa hata
Ah, Fid Q katumwa sana soda. Sasa Fid Q ndo tulikuwa, yani Fid Q pale ndo enzizo yeye.
kumsogelea.
Nakumbuka pale, lakini ilikuwa tena ishamishwa, ilikuwa tena sehemu nyingine.
Oh yeah.
Ndio enzi Fid Q sasa anakuja pale.
Where did you get hizo confidence zilikuwa zinatoka wapi kwako? Kujiamini kwako?
Nimezaliwa hivi mimi mpaka leo najiamini. Mpaka leo sasa nimekuwa tu mtu mzima karibu miaka 40. Yaani hivyo. Yaani lakini mimi niko na confidence kabisa, yani zote za kutosha.
Confidence zote.
Yaani niko hivyo.
And probably it's the reason why you're here, sio?
Of course, na ndio maana nipo hapa nafanya mziki kwenye nguvu ambayo sijui nisemeje kwa sababu ya kujiamini.
Unajiamini sana, ndo maana hata hujamfollow mtu hata mmoja Instagram.
Labda basi nikwambie kwa hilo tatizo, mimi sio Instagram. Na ndio maana siku nyingine naposti vichekesho.
Come on. Yeah, Instagram yako nyingi by the way inakuwaga imejaa vichekesho.
Vichekesho. Sasa nikitoa wimbo ndo naposti vichekesho au nipige picha zangu zenyewe mara moja moja.
Lakini kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini wasanii wengi sana ambao ni legends ambao mlianza let's say before Instagram, before YouTube was there, ni kwamba hamko sana into mitandao, wakati sasa hivi au generation ya sasa hivi ipo sana kwenye mitandao.
Ni vizuri. Jibu swali zuri kwa sababu sio utamaduni wetu.
Sasa si you cope. Umeweza kucope na music.
Mimi nimeweza kukopa, mimi sasa nina afadhali sababu naweza kuvaa kidogo hivi nini na wenzangu labda nani wengine na wasanii wengine wa zamani, unajua kama vile Mwana FA, Jmo, AY, sawa na wengine wengine ambao siwezi kwa hesabu wote. Tumejitahidi mpaka hivyo kufika pale, hebu niambie sasa mzee kama mimi na mimi nataka tena nikuchukue hali ya tena tuanze tubichi. Baby, angalia. Tupo live, tupo live. Yeah, tupo live, tupo, niko na Berry. Niko na Berry hapa Alia. Alia.
Yeah, baby. Sasa hali unafikiri hivyo vitu na uzee huu mimi nitaweza?
Lakini sasa wewe mwenyewe ulivyokaa unajiita mzee, lakini umeweza kuendana Na vijana.
Na vijana. Sawa, sikiliza sasa, katika maisha unaambiwa sisi tunaishi kwa historia. Sawa, kila mtu unaishi ukifa baadaye unaacha historia. Alia historia yake ni vipi kwenye mtandao sasa ta jamani marehemu. Jamani angalia. Jamani. Oh, kavaa nini hapa? Sasa unakuwa mtu unakuwa una heshima.
Yeah.
Sasa mimi sasa makamo yangu lazima niwe na heshima na nini? Heshima yangu ndio inanifanya mimi mpaka leo niko hapa Alia.
True.
Sasa kweli na miaka hii hapa tena hapo katikati, unajua mimi nimetengeneza heshima. Mimi hata mwanamke, hata girlfriend ambaye nitakuja kumexpose.
Ambaye yupo ila hajaexposiwa. Okay.
Hata girlfriend ambaye nitakuja kumexpose hatakuwa yule girlfriend ambaye ukiangalia page yake utakuta kapiga ile kitu fulani ile ya hivi, ile ya hivi ile. Kapiga kitu fulani ya hivi. No way. Lazima awe na heshima, anajua yuko na nani. Sawa?
Yeah.
Awe star, awe sio star.
Lazima ajielewe.
Alafu awe age kidogo.
Age mkubwa zaidi yako?
Ya no, yani nimempita labda miaka 6 hivi, 5. 6, 5.
Anaweza akawa na miaka mingapi sasa?
6, 5 hapo kwa kama miaka 36 hivi. Au 35. 34 au 35. Hapo.
Okay.
Au nimpite miaka 10 basi.
Miaka 10?
Miaka 10.
Why?
Atakuwa miaka 30.
Okay. 30. Why? Kwa nini unahisi iwe hivyo?
Najua atakuwa amepitia vitu vingi.
Kwa nini sio 28?
Sasa wewe 23, 5.
No, 25.
5. Sasa wewe mwenyewe bado unataka vitu nani? Wewe mwenyewe sasa hivi ukimwangalia, Wewe bado unatafuta, wewe bado unataka mtu fulani hivi, six packs nini, oh.
Of course, bado you're building up.
Kana sehemu yani kwamba oh, that's my baby. Naambia mashoga zako nini? Wewe age yako.
But siku hizi hadi 30 wako hivyo pia. You know?
Lakini atakuwa kidogo amepitia vitu vingi.
Lakini do for
Unajua, ngoja Alia, wewe pia umepitia vitu vingi lakini bado unaendelea kupitia. Kwa ukifika mpaka 30 at least utakuwa ume nani?
Umeona kidogo.
Umeona vitu fulani, yani unasema da. Bwana, nilikuwa na miaka 23 nilikuwa na Jackson yule ana six packs yule, ana body fulani hivi anatingisha nani, alinitesa sana yule. Alafu nilipokuwa na miaka 26 nilikuwa na Mr. Ben au Mr. Ben, tajiri ana hela lakini ananyanyasa na hela zake.
Okay.
Unapozidi kupanda unakuwa unasoma. Ujue mapenzi sio kile tunayekuwa naye ndio utakufa naye. Mapenzi huyo ndio unasoma, ni kama shule tu. Unapitia huku, unapitia huku, unapitia huku, baadaye sasa unaenda kugraduate.
Kwa nini wewe hujawahi kutaka kuweka mahusiano yako wazi or kudate na star? I don't know, labda unaweza kuwa kuna stars ambao umesha date nao ila vile tu hatujui. Why unakuwa ni mtu wa ndani sana? Let's finish up with that.
Yes. Ndio maana nimekwambiaje, kila maisha yana story. Kila mtu anakuwa na storia yake. Sasa huoni mimi mwanaume, mimi ni mwanaume ambaye na uwezo kumfuata mtu yoyote. Hata wewe Alia, nikikwambia kwamba mimi nina tatizo gani, unamjua girlfriend wangu wewe?
Nijibu.
Nijibu.
No.
Sawa, nataka kukuoa, utanikatalia?
Sawa, nataka kukuoa, utanikatalia?
Ndio.
Huwezi.
Huwezi. Nitakataa vipi?
Nitakataa vipi? Sina matatizo.
Sina matatizo.
Okay,
Okay, kwani
Okay, it's not about
kwani mwanaume ana
mwanaume ngoja.
matatizo Dully, it's about hisia.
Okay, sawa.
Okay, sawa.
Unaweza kusema hivyo kwenye kamera, lakini kamera zikizimwa hapa nikikwambia sasa nataka nilete barua kwenu.
No, ishaletwa.
Usimwogope boyfriend wako, acha mambo yako.
No baby, no.
Alia, Alia, unaogopa nini?
No baby.
Alia, no.
My bro. Huyu ni kakaangu. No, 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 no.
Unaogopa? Eti my bro, unaweka sawa. Oya, boyfriend wake Alia. Kamera zikizimwa. Bana, ngoja kaa kwanza. Alia, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Okay.
Ngoja nikujibu ukweli sasa.
All right.
Alia, mimi sio kama si date, nafanya, si kama sifanyi. Nitakuwa muongo. Natoka mimi na nani, lakini natoka kwa uoga sana kwa ajili ya kujenga heshima nikiwa kama kaka yenu. Mimi natengeneza heshima kwenu ili nyinyi mjue huyu ni kaka. Mimi ni kaka, lazima niwe kaka. Mimi mamangu ananiambia kila siku, wewe ni kaka, kuwa kaka sasa. Najua Alia una shauku ya kutaka kumjua wifi yako, una shauku ya kutaka kuna nini. Sasa nilishasema jana kwamba Harmonize atapokwenda kuoa baada na ndoa ya Harmonize baada ya kumalizika, mimi nafuata kuoa.
Na wewe ndo utaoa. Why sasa, why Harmonize? Ina maana uamini kama Harmonize anaweza kaoa? Harmonize kama engage girlfriend wake in public.
Naweza na mimi kufanya hivyo. Nasubiri na mimi mdogo wangu akimaliza hivyo na mimi nitafanya. Nitafurahia harusi yao mimi.
Baada ya hapo sitakula pilau ya harusi yako manake.
Nitaangalia. Nimegairi.
Oh, yeah.
Jamani, kuhusiana na ndoa baada ya Harmonize nimegairi bado kidogo.
Bado kidogo hadi lini? Okay, tuishie hapo.
Okay, yep.
Dully atanitanisha hii. Bro!
Refresh.